Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo tena kwenye Nyundo TV ni mimi yule yule Linyo 169, ripota wako kutokea hapa hapa Nyundo TV, ambaye nakuendeshea kipindi hiki ambacho kinaweza kuwa ulikuwa unakihitaji ama ulipenda kufahamu. Je, unahitaji kufahamu juu ya mambo kadha wa kadha? Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukufahamisha ni kipi ni kipi, unafanya nini, kwa namna gani, wasaa gani, lini, wakati gani. Sisi kama Nyundo TV tunapenda kuthamini mchango wako, hivyo ndio maana tunakuletea kile ambacho unahitaji kukisikia ama kukiona, na hivyo basi tunathamini pia wewe uthamini mchango wetu kwa kuweza kufanya hiki ambacho unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata wasaa habari kwa wasaa husika pamoja na zile ambazo ni breaking za papo kwa hapo. Naam, leo kwenye Nyundo TV niko na habari ambayo ya kuelimisha ama habari ya kukufunza ama ni habari ambayo ya kukuhabarisha juu ya namna gani mwenendo wa mambo fulani fulani, na leo tutazama kwenye mtandao moja kwa moja wa Instagram. Mtandao wa Instagram ni mtandao ambao wengi wamekuwa wakiupenda zaidi, ni mtandao namba 2 pendwa kwenye nchi yetu hii ya Tanzania na pengine hata duniani. Ni mtandao pendwa zaidi ambao unatumika na mamilioni ya watu kwenye duniani kwetu ama ulimwenguni kwa ujumla. Umekuwa ukiwa na wasifu mkubwa sana wa utumikaji na umekuwa ukirahisisha matumizi ya watu kadha wa kadha, kupelekea kuunda urafiki na pengine kufanya biashara, na umekuwa zaidi ukiwasaidia kwenye mambo tofauti tofauti, mbali na biashara basi hata kuleta burudani na furaha. Pia umekuwa ukiwasaidia sana ma-artists, hapa nazungumzia wasanii pengine na wengine kadha wa kadha. Basi leo kwenye Instagram pia tuna habari ambayo pengine ulihitaji kuijua. Mtu ambaye Instagram imekuwa ikifanya vitu ambavyo vinaweza kukuhabarisha ama kukupa habari juu ya nini kile ambacho kinaendelea kwenye dunia hii sasa, ambayo wanasema dunia ipo kiganjani kwa sasa, na Instagram wamekuwa wakifanya hivyo kuleta urahisi kwa wanadamu ama kwa watu wote ambao wanahusika na mtandao huo. Upande wa wanadamu ambaye anakimbiza kwa Instagram followers wengi ni Cristiano Ronaldo akifuatiwa na Ariana Grande na wengine kadha wa kadha ambao wameweza kufikisha followers milioni 144 ambayo anakimbiza Cristiano Ronaldo kwa followers hao, na akifuatiwa na Ariana Grande ambaye mwenye milioni 121 na wengine wakifuata nyuma. Kwa hapa kwetu Tanzania, mwenye followers wengi zaidi ni Diamond Platnumz ambaye ana followers milioni 14 point something, na pia akiwa ndo anakimbiza na akifanya vizuri kwenye mtandao huo wa Instagram. Pia Instagram imekuwa ikiwalipa watu ambao wanafanya vizuri zaidi ama ambao wamekuwa verified na kuwa na followers wengi na kuonekana account zao zipo active zaidi, ikiwemo Cristiano Ronaldo ndo mtu ambaye analipwa Instagram, Ariana Grande, Selena Gomez na wengine kadha wa kadha. Huku kwetu Tanzania bado hakuna ambaye amethibitika kuwa analipwa na Instagram account mpaka hivi sasa, ila ni wachache ambao wamekuwa duniani wakilipwa na Instagram, akiwemo pia The Rock. Ila kwetu bado ni watu wanapambana na kuweka misingi mizuri, ile imekuwa ikitusaidia kwenye biashara ili kupost na kufanya nini tofauti tofauti. Kupitia hayo machache niliyoyasema, wapo ambao walikuwa wanahitaji kufanya biashara kuweza kukutana na watu wengi zaidi ikiwemo kwenye mtandao huu wa Instagram, na hawajui ni kwa namna gani wanaweza kuwafikia wateja ama kuwapata wateja zaidi na zaidi, ama ni kitu gani waweze kufanya ili kuweza kupata followers ambao baadaye wataconvert kuwa wateja ama kuwageuza kuwa fans wao, kitu ambacho wengi wamekuwa wakistruggle, wakihustle, wakipambana zaidi na bila kujua, ama wengine bila kupata mafanikio na baadhi yao wakipata mafanikio. Leo hii mimi kwenye Nyundo TV ndio mtu ambaye pekee nataka nikufahamishe ni kwa namna gani unaweza kupata followers wa kutosha kabisa kwenye Instagram account yako. Unachotakiwa kufanya ni kuanza kabisa ni kujiunga na Instagram account yako kupitia email yako ya Gmail. Hiyo ni step ya kwanza pale ambapo utajiunga na ukawa na Instagram account. Kwanza uandike majina yako kamili ama yale majina ambayo unaamini yatakuwa ni branded names, ama majina hapa nazungumzia ni brand names, majina ambayo yatakayokuwa yana mvuto aidha kibiashara, kisanii na mambo mengine tofauti tofauti.
Kingine cha kuzingatia ni kwamba kipindi unafungua Instagram account yako, basi uwe na objectives, malengo yako ni kwamba account ni ya nini. Kama ni habari, basi uweke maudhui ya kihabari, na pengine kama ni ile ya mwanamuziki, basi maudhui ya kimwanamuziki. Ni kama ya kuchekesha, basi utaweka vichekesho, maudhui ya kivichekesho, ila isiyokuwa ya kuchanganya habari tofauti tofauti, ama tunasema kama pilau, kiungo hiki, kiungo hiki, kiungo hiki, utawachanganya wale ambao wanahitaji kuwa fans wako ama wateja wako. Baada ya kujiunga Instagram ili uweze kupata followers, baada ya kukwambia hayo machache, uweze kukifanya pia ni kwamba uweze kuwafollow watu ambao wanalandana ama wanaendana na kazi yako au mnafanana kwenye mambo yenu, ili kuweza kuwapata ama kufanya collaboration tofauti tofauti, ama kuweza kuwa karibu na wale ambao wenye mahitaji ya hivyo vitu. Pia usisahau pia kufanya hashtags, ni kitu muhimu zaidi kwenye Instagram account ambayo inaweza kuongezea likes pamoja na followers. Kwa mfano, leo umeposti labda unauza kitu fulani, kwenye hicho kitu fulani basi hashtags zake ziwe za kufanana na hiko kitu. Labda pengine unauza yeboyebo, basi hashtag itakuwa yeboyebo, kuuza, sales na vitu kama hivyo, ama music farming na vitu kama hivyo, kwamba ukiweka hashtags ambazo zinalandana, basi jua kuna watu wanatumia hizo hashtag kwenda kuangalia. Kama alikuwa ni muhitaji wa yeboyebo, basi atakwenda kuona moja kwa moja, na wewe bidhaa yako itakuwa miongoni mwao ambapo itaonekana. Pia kuna njia ya boosting. Hii njia ya boosting ni njia zaidi ambayo imekuwa ikiwashinda wengi, na sisi kama Nyundo TV tuna uwezo wa kuifanya hivyo. Na leo mimi naomba nikomee hapa kwenye namba 2, na kisha nitakuja kesho na namba 3 ili kuzungumzia zaidi ni kwa namna gani utaboost followers wako wa Instagram na kuweza kupata kuanzia 10K na kuendelea. Basi usikae mbali na mimi. Jumatatu ya leo tunaanzia hapa, tumeishia hapa, na Jumanne ya kesho mnamo saa 4 asubuhi tutaendelea na boosting, na nitakuelekeza ni kwa namna gani unaweza kuboost followers wako moja kwa moja kwenye Instagram na kuweza kupata kuanzia 10K na kuendelea. Nikutakia usikilizaji na utazamaji mwema. Shukran. Ambaye ana followers milioni 14 point something, na pia akiwa ndo anakimbiza na akifanya vizuri kwenye mtandao huo wa Instagram. Pia Instagram imekuwa ikiwalipa watu ambao wanafanya vizuri zaidi ama ambao wamekuwa verified na kuwa na followers wengi na kuonekana account zao zipo active zaidi, ikiwemo Cristiano Ronaldo ndo mtu ambaye analipwa Instagram, Ariana Grande, Selena Gomez na wengine kadha wa kadha. Huku kwetu Tanzania bado hakuna ambaye amethibitika kuwa analipwa na Instagram account mpaka hivi sasa, ila ni wachache ambao wamekuwa duniani wakilipwa na Instagram, akiwemo pia The Rock. Ila kwetu bado ni watu wanapambana na kuweka misingi mizuri, ila imekuwa ikitusaidia kwenye biashara ili kupost na kufanya nini tofauti tofauti. Kupitia hayo machache niliyoyasema, wapo ambao walikuwa wanahitaji kufanya biashara kuweza kukutana na watu wengi zaidi ikiwemo kwenye mtandao huu wa Instagram na hawajui ni kwa namna